Katika malengo mengi ambayo unayo mwaka huu, natamani kuongezea vitu vichache ambavyo ninajua vitakusaidia kuweza kuyafikia hayo mambo ambayo umeyapanga katika mwaka 2024. Jambo la kwanza, mwaka 2024 natamani sana ufanye maamuzi ya kumtumikia Mungu. Natamani mwaka 2024 ufanye maamuzi ya kujitoa mbele za Mungu, maamuzi ya kuwa mtumishi mwaminifu mbele za Mungu. Inawezekana ni kweli kwamba mwaka 2023 umemtumikia Mungu, umefunga sana, umeomba sana, umehubiri Injili, umefanya kila aina ya utumishi nyumbani mwa Bwana. Lakini natamani mwaka 2024 uwe ni mwaka wa kufanya maamuzi kwa upya, uwe ni mwaka wa kujitoa upya, mwaka wa kujisacrifice mbele za Mungu, kwamba Mungu, mimi nimeamua mwaka 2024 nikutumikie, nijitoe kwa nguvu zangu zote, kwa mali zangu zote, kwa muda wangu wote katika utumishi. Maandiko yanazungumza kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15 kwamba Yoshua aliwaambia wana wa Israeli kwamba